Ilifanikisha kufungua kampuni ya biashara kwa jina la Newala Community Bank Limited kwa hati namba 85750 ya tarehe 13 mwezi wa 9 2011 na kufanikisha kupata hati ya mlipa kodi, yaani TIN namba yenye namba 114877 808 ya tarehe 3 mwezi wa 10 2011. Hati hizo zimewezesha halmashauri kufungua akaunti kwenye benki ya NMB yenye namba 7080 6600 424 kwa ajili ya kukusanya na kutunza fedha za wanahisa. Katika makusanyo ya mtaji ilikubalika kwamba kila hisa moja iwe na thamani ya shilingi 500. Lengo na hali halisi ya makusanyo kuishia Desemba 2022. Wakati wa uanzishaji wa benki tarajiwa ya wananchi Newala, kwa mujibu wa taratibu za Benki Kuu, mtaji uliohitajika ulikuwa shilingi milioni 500 ili kuweza kuanzisha benki ya wananchi. Hata hivyo, halmashauri ilijiwekea lengo la kukusanya shilingi milioni 1 ikilenga kupata fedha za ziada kwa ajili ya maandalizi ya miundombinu ya awali na vitendea kazi vya ofisi. Kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara ya sheria ya Benki Kuu, kwa sasa hivi ili benki iruhusiwe kuanzishwa inatakiwa kuwa na mtaji wa bilioni 2 na kuendelea. Hali halisi ya makusanyo ya hisa hadi sasa ni shilingi milioni 421,863,712. Mchanganuo wa makundi ya wanahisa ambao wamenunua hisa katika benki ya wananchi ni kama ifuatavyo. Kwa katika hapa tuna makundi tofauti, tuna halmashauri zetu za wilaya zote mbili, wanahisa zenye thamani ya milioni 347,243,865. Kuna vyama vya ushirika milioni 18, halmashauri za vijiji milioni 3,750,000. Kuna mheshimiwa mbunge naye alinunua hisa za milioni 5, waheshimiwa madiwani pia milioni 8,660,000, shule ya msingi Nambunga 100,000, msikiti wa Nambunga 100,000, wananchi na watumishi milioni 39,908,847. Kwenye kundi la wananchi na watumishi ndio wengi tuko hapo, hatujaweka mchanganuo wa jina moja moja, lakini tutambue kwamba fedha zetu zote tulizochangia kama wanahisa zinafanya jumla ya shilingi milioni 39,908,847 na hivyo kufanya jumla kuu ya kiasi hicho cha milioni 421,863,712. Pamoja na mchanganuo huo, hadi Disemba 31 mwaka 2022 kwenye akaunti ya makusanyo kulikuwa na fedha shilingi milioni 7,123,023.97. Fedha kwenye akaunti ya amana kwenye benki ya NMB tunazo fedha shilingi milioni 490 tofari 750 ambazo zipo kwenye eneo la jengo letu la benki ya wananchi na bati 22 ambazo zilitumika zikabakia. Fedha inayozidi kutoka kwenye makusanyo ya hisa zenye thamani ya milioni 421,863,712 kama inavyosomeka hapo juu ni zile zilizotokana na gawio la kuwekeza kwenye akaunti ya amana iliyopo kwenye benki ya NMB na hivyo kufanya jumla fedha zote hadi sasa kuwa ni shilingi milioni 497,123,023.97. Hivyo katika uwekezaji kwenye benki ya NMB kwenye akaunti yetu ya amana tumeweza kupata faida ya shilingi milioni 164,605,649 ambazo zimewezesha kuanza ujenzi na kuongeza mtaji wa hisa zetu. Mafanikio. Kamati ya uanzilishi wa benki ya wananchi imeweza kupata mafanikio katika maeneo yafuatayo. Moja, ujenzi wa jengo la benki kwa kutumia fedha za ndani zilizotokana na faida kutoka akaunti ya amana ya NMB kiasi cha shilingi milioni 86,796,338 kimetumika. Mawekezo ya fedha kwenye akaunti ya amana ambapo kwa mwaka tunapata gawio linalosaidia kukuza mtaji wetu. Lakini pia kamati imefanya mazungumzo na benki ya NBC na wameonyesha nia ya kuja kushirikiana nasi, hapo kuna spelling error kidogo, na wameahidi kuja mwezi wa pili kuona eneo na kukagua jengo, imeandikwa jengo lakini jengo, ili kuingia makubaliano ya ushirikiano katika biashara yetu ya kibenki.
Changamoto ambazo kamati ya uanzilishi imekutana nazo: moja, kumekuwa na mwitikio mdogo wa wananchi katika kununua hisa, hali ambayo imesababishwa na elimu ndogo kwa jamii kuhusu faida za kuwekeza kwenye taasisi za kifedha. Lakini pia kumekuwa na ukosefu wa rasilimali fedha na vitendea kazi vya kuwezesha timu ya uhamasishaji kuendelea na zoezi la ukusanyaji fedha za hisa kutoka kwa wananchi.